Hi guys, how are you? Mnaendeleaje huko hapo nyumbani? Joshua na Karebu, my WhatsApp partners and also my colleagues. Just to say thank you to God because of this wonderful time. Hapa kidogo kuna joto. By the way, tuko majuu hapa, lakini nimesema tu niwapigie tu kidogo kwa sababu ya some advice. Naitwa Apostle James Maina. I normally want to say that mind your own business. Mind your own business. After my doing research, siku za mwisho maasi itaongezeka na upendo wa wengi utapoa. Hiyo ni Matthew 24 kuanzia 9 kuteremka. Nafanya research ya maandiko. Matthew 13:30 inasema, wakamuuliza, tung'oe hizi miti, hizi magugu? Akasema hapana, msing'oe, let them grow together until the harvesting time. In the Matthew 15 number 13 inasema ile miti ambayo baba hakupanda ing'olewe. Matthew 15:13. Matthew 13:47 inasema the Son of Man will send his angel to come and kick out of his kingdom those people who are causing people to sin in the kingdom, not outside. I have been doing this research. I found one person in my ministry, two or three or four. One of them is a musician. Believe me or not, she's a lady. Wa backup. But after alipokamatwa, she opened a very, very deep secret of how she had been being used kufunga anga. Kabla mseme amen, hapo ashasuchi alisema hapa juu kuna ufalme wa giza, lakini ukienda katika Biblia utaona Danieli alikuwa amefungiwa, na ukiona ninakuelezea kuna mkuu wa Uajemi, kuna wafalme in Waefeso. Inasema tulikuwa tukitumikia wafalme wa dunia hii tulipokuwa tumeasi Mungu. Hapa ni mahali ambapo nafanyia research, na inasema ufalme wa baharini. Huyu dragon aliposhindwa kushika yule mama, alikaa kwa shisho kando ya bahari kupigana na wale wote ambao wanaamini. Alikaa pale kwa shisho. To those who win, okay, let me read for you, sababu nataka niipate saa hizi. Ni Revelation. Ninafundisha tu, nikipata ujumbe huwa nataka kuleta. Ni Revelation 12 number 17. The dragon was furious with the woman and went off to fight against the rest of her descendants, all those who obey God's commandment and are faithful to the truth revealed by Jesus. And the dragon stood on the seashore. Kiswahili, basi likajisimamia ukingoni mwa bahari. Hii yote ninasema kwa nini? Kwa sababu mind your own business. Upcoming preachers, watumishi wa Mungu wale ambao mnakuja, natamani kuwaona, natamani sana kuwaona, kwa sababu ukienda katika maandiko utaona Ibrahimu, Isaka, Jakobo. Ule mtu alienda kupeleka watu kwenye neno la Mungu ni Joseph.
Joseph is the one who took Israel. Na before Joseph kwenda, waliushinja mwana kondoo, wakachinja mwana kondoo, wakamimina hiyo damu kwa nguo zake. Vile Isaka Mungu alitoa kondoo ikachinjwa, sasa Joseph naye ikachinjwa. Vile Mungu alichinja mnyama akafunika Adamu, naongea mambo za ibada. Sasa naye the same same Joseph nguo yake ikamwagwa damu. Joseph akaenda, Mungu amenyamaza tu, hakumwambia Jakobo kwamba mtoto ni mzima, hakumfichulia hiyo mambo. Joseph hakujua. Upcoming preachers, tuko 2025 sasa, muombe liberation of this mwezi wa tano. Please, my dear brother and sister, pray for liberation. Niko hapa usiku wa jana sikulala vizuri, leo sikulala vizuri kabisa, lakini nimeomba Mungu sasa aniongezee kuona sana, aniongezee. I'm praying that God will give me kuona na vile vile kusikia, sababu yale nimeona hapa, niko DC na hapa ndio nafikiri shetani mkubwa anakaaga hapa. I'll talk this when I'm back. So nasema hivi, Joseph alipokuwa kule akaenda gerezani, Mungu hajamwambia kesho utaenda gerezani, hajamwambia kesho utaenda kwa utawekelewa, mpaka mwisho. Wakati Joseph amekuwa prime minister, sasa alipokuwa mzee, ndipo Joseph aliambia Waisraeli, Mungu aliwaleta hapa na sasa mimi nakuwa mzee, Mungu atakuja kuwachukua, mkirudi msiwache mifupa yangu. Waisraeli, Musa alipokuja walichinja mwanakondoo wakaweka kwa milango zao, ili siku hiyo malaika aweze kufanya kuua. Wakitoka, Musa aliwaambia wachinje mwanakondoo apake damu kwa mlango. Nataka kumaanisha hivi, in the spiritual world kuna levels ile ambayo Joseph hakupita, kuna levels ile mimi ambayo labda sitapita, ni yako wewe upcoming preachers. Revelation, ufunuo unapeanwa in different attitude. Please, my upcoming Joshua and Yona, sisi wazee msitusikilize sana, na mkitusikiliza muwe na determination. Is it the real person ama amezeeka? Maana wakati Gideoni amezeeka, amepeleka watu wakaenda kuabudu vinyago. Nabii mmoja amezeeka, alipokuwa kijana nabii anaenda akamgeuza akala chakula. Saa hizi kile kitu ningekwambia, Mungu anaongea. God is a spirit and God speaks to his people, those who are in the same spirit. Waefeso, no, Thessalonian 4 number 14 inasema, God called you to this thought, to this through the good news we preached to you. He called you to possess your share and the glory of our Lord Jesus Christ. God called you to possess his glory. Thessalonian ni Paulo ameandika 2 number 14. Yako upossess, uchukue yako. Revelation yangu mimi ni ex prisoner. Sometimes watu wanani blame kwa sababu it's a different attitude. Na mimi ukiona mikutano yangu ile ninafanya, you see there is a very hidden miracles. Juzi nimekuwa Mlolongo, I have never seen that in my life. Ati tuko na Africa One na ananiambia tumekutafuta sana wewe, tunaenda kwa makanisa tunapea wanahubiri usherati, tunaweza jua ni nani huyu, utasema ni uongo. Nitakuwekea ile nilienda Kimana nikashika jaji wa Afrika ambaye anaenda kwa jua na kwa moon. Relax tu, nasema you possess your share, uanze kujua Kwenda more deeper in prayers, sababu the problem I can see ni kwamba wale upcoming preachers, you are not serious in this matter. Na if you are not serious in this matter, this revelation will be not revealed to you, kwa sababu the old men wamefika hapo. Kwa hivyo sasa wao hawawezi wakafunuliwa, maana hawafungi, hawana nguvu ya ujana. Kwa hivyo kuna ufunuo hawatapewa. Lakini wewe upcoming, ukitoka out of the quality ile wahubiri wazee wako nayo, utapata revelation ya 2030, utapata revelation ya 20 years to come. Lakini ukizoea tu kwenda kanisani saa 4, uende kanisani saa 4 kama wazee vile wanaenda, basi revelation yako hutapata ufunuo wa sasa, kwa sababu umebaki na jana. In the book of Thessalonians, the same book, Thessalonians 2 number 9. The weak one will come with the power of Satan and perform all kinds of the false miracles and wonders, and use every one kind of weak desire on this who will perish. They will perish because they did not welcome and love the truth. So at the and to be saved. Nasema hapo Wathesaloni aliandika hivi huyu Ufunuo wa Paulo, wa Thessalonians wa pili 2:9, anasema the weak, waovu watakuja na nguvu ya shetani na watafanya miujiza. Mind your own business. Mind your own business. Mind in the revelation that God has given you. Nimesoma leo asubuhi nikaona my brother, in the book of Luke 5 number 8, Simoni alipoona hiyo miujiza alipiga magoti akamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwana, I'm a sinful man. Matthew 14:25, ukisoma hapo, wakati Yesu alikuja anatembea juu ya maji, Simon Petro alimwambia, kama ni wewe Bwana, kama ni wewe Bwana, niite. Hizi nimepata usiku tu, nimelala lakini nikapata hizi mbili. Moja anamwambia Yesu aondoke because he was too young. Ya pili anamwambia Yesu, kama ni wewe, kama ni yeye na wamekuwa naye, little understanding, kama ni wewe niite nikuje. Yesu akamwambia njoo. Simon Petro alipoona anatembea juu ya maji, hofu ikaja, akaanza kuzama, akamwita akasema, nisaidie. Yesu Kristo akanyosha mkono akamshika, akamwambia, how is your little faith? Tunaongea mambo ya Petro, si mambo ya Ng'ang'a, mambo ya Petro, mambo yako. Sababu ile kitu sisi tuko naso ni kiburi na majivuno. 99% ni kiburi tu na majivuno. Na kama ungetaka basi elezea watu, come and see. Njooni muone. Njooni muone yale Mungu ametenda. Ile injili kamili na ile original ni enda kwa watu wenye wa simu ukawaambie vile Mungu amekutendea. Ni mwanamke huyu ameona Yesu akawacha mtungi wake akaenda akaelezea watu. Si lazima watu wakupende. Wakupende nini? What? In the book of Mark 5 inasema pale 16, watu walipoona miujiza vile huyu mtu nguruwe zimeenda na mtu amepona, they came to Jesus wakamwambia, please ondoka kwa mipaka yetu. Sio kila mahali utahubiri watu wakupokee. No, ina depends watu hao wako na knowledge gani. Nasema hivi, in the book of John 4 39, waliposikiliza habari ya huyu msichana malaya, wakaja kwa Yesu Kristo, wakaja wenyewe wakajionea, wakasema, he, sasa tumeamini, hata si kwa sababu ya huyu Mama, we have seen ourselves. Upcoming preachers, upcoming preachers, okay, upcoming believers. Wacheni kuamini idols. Why do you want God to love you? Nimeona mtu akisema ati ninaachilia upate pesa. Ndio, nitaachilia upate pesa, but have you paid the price of that? Sababu we can lie you, tunaweza kukudanganya tukwambie mambo mengi, but now Jacobo, Isaka akamwambia lete nikule, lete nikule kitu kizuri, akalete akala, akambariki. Sasa watu wanaamuka tu, what is the ground? Ndio mimi naambiaga watu usinitumie kwanza kama haunijui, kama hauniamini usinitumie sadaka yako na pesa zako. Mungu wangu mimi hana shida ya pesa, hata ajui ni kusema nini, ajui. Yesu Kristo hawezi kaa ndani yako na ubaki hasara, ubaki mtu wa kupuliza, ubaki mtu wa no, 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 no. It is not God I'm talking. Kama hakuna samaki, yeye mwenyewe ana perform miracle. Enda ukatupe ndoano pale, enda ukatupe ndoano pale, utapata samaki. Petro akasema wacha niende kwa neno lako. Petro, Yesu akatumia boti ya Petro, akauliza nani mwenye hii? Yesu hawezi kukutumia ati akutumie 30 years. What for? Why? Not God I'm talking about. Not God I'm talking about. Akauliza nani mwenye hii mtungi? Mwenye hii boti ni yangu. Enda pale ukatupe ndoano upate muujiza wako. Wale mnataka kubarikiwa, what is the quality? What do you want God to use? Mungu atatumia nini? Kuinua tu mikono? Wale mtakuwa waimbaji, tokeni kwenye umalaya wa wimbo, nyimbo ambazo hazina uungu ndani. Hizo nyimbo za tingiza mwili zote ni za Katito na Kadabongoman. Tunga wimbo ambayo ina maneno ya kuabudu na ya kusifu Mungu. Ni sawa, tutarukaruka, maana Daudi aliruka. Daudi aliruka, mimi huruka, lakini si kurukaruka kama wasimu, kama vile ya Katito. What are you doing to attract God to come and perform your miracle? What are you going to use? Ezekia akamwambia Rabii, kumbuka nilipokuwa kijana. Nataka nimalize, naenda mahali hapa kupiga picha, nitakuonesha picha za White House, na ndipo nilikuambia hata wewe nakutakia Mungu siku moja, huyu Mungu wangu. Kumbuka nilikuwa na mkokoteni nikisema Joshua na Caleb, be strong, utaenda mbali. But nimekufundisha leo, lazima mjue kwamba Biblia mahali imefika, hawa wazee hawawezi kupata revelation, lakini wewe utapata revelation. Finally, have time with God. Have time with God. Si lazima uende kwa watu milioni 10. Unaweza enda kwa mtu mmoja tu ambaye amekaa pale 38 years. As I conclude, anything you want from God, you must have the same same quality. Nimefanya mikutano mitatu. I'm coming. Tufanye zingine. Tuamini Mungu tufikishe sasa 20. Sababu injili ni umepewa upelekee watu. Ukipelekea watu, neema ya Mungu inaongezeka. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu awabariki. Naona my colleague amefika. Rudia ama forward hiyo message hiyo kwa watu wengine ndio waweze kupata hiyo ya Thessalonians 2 number 9 na 2:14. Hiyo ndio nimepata, na Matthew 13:30 na Matthew 15:13 na Matthew 14:31. Mungu awabariki na aonekanie. Na kimbia kidogo dukani. I will come back to you later. Thank you very much. Ninaona ndio mmekuja. Can you text me the best time? Eh?
Quality of what you, yes, that's okay. That's very good. Niandikia hapo, nikirudi nitaangalia quality of what you believe. Hiyo ni sawa. What is the quality of your deeds? Ni sawa. Wewe ni nani? Unakuja kanisani saa ngapi? Unaenda kanisani saa 4, saa 5. Wewe kijana kama wewe, muongo, mkora. Kijana, you have to go. Mimi nilikuwa naenda saa 12, saa 11 mimi hapa na baiskeli na pikipiki. Hata nikiwa pastor hasura, mimi nilikuwa saa 12 niko kanisani. Sasa mimi ni mzee, naendaga saa 3 na kuna wakati naenda na mimi sikosi kesha, sikosi mkesha, sikosi Wednesday, sikosi Thursday, masaa 8 nimesimama. Quality ya wokovu wako kutoka saa hizi, jiulize, wewe ni upcoming believers, wewe ni upcoming preacher, you must pay the price. The quality, listen, usikimbia na kiberebere leo peke yake. You have to sow seed. You have to do that. Do it, do it, do it, do it. For 4 years I was in Gorilla bila kupata kitu. Sio rahisi kupata Mungu. Na wewe ukimpata Mungu, niko majuu sasa, naenda mikutano tatu. I don't care the number. Na wewe ukimpata huyu Mungu, hakuna siku unaweza kutafuta Mungu miaka 4 alafu akuache na one day ati amekuacha sababu ya kitu kimoja. No, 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 no. No, it can't be God I'm talking about. Mungu awabariki. Naona 8 p.m. Kenyans. Oh, okay, saa 2 jioni ama asubuhi?
Jioni PM.
Kwenyu saa hizi ni jioni. Kwa hivyo in 2 hours mtakuwa mmelala. Okay, I'll check that. Be blessed.